Mambo vipi, mambo vipi YouTube, karibuni tena katika channel yangu, karibuni sana, asanteni sana kwa new subscribers, asanteni, nawapenda sana. Basi tuendelee kujumuika pamoja ili tuendelee kujifunza mambo mengi mazuri. Basi leo nimewaletea tena kitu kipya kabisa ambacho tutajifunza pamoja. Leo nataka tujifunze scrub, tujifunze jinsi ya kutengeneza scrub nyumbani. Na hii scrub itakusaidia kukufanya ngozi yako ya uso kuwa nzuri, nyororo na itakayoondoa madoa kabisa usoni. Na huhitaji vitu vingi kununua, mahitaji yake yote yanapatikana nyumbani. Huhitaji gharama yoyote. Basi vitu gani ambavyo utaenda kuvitumia katika scrub hii? Jinsi ya kuandaa scrub hii, utahitaji vitu vichache sana. Kwa mfano, utahitaji unga wa mchele, na tunatumia unga wa mchele kwa sababu ya ile characteristic yake. Tunatumia unga wa mchele kwa sababu mchele una kawaida kung'arisha uso, kukufanya ngozi iwe nyororo na kuondoa mikunjo usoni. Kitu kingine tutaenda kutumia baking soda au wengine wanaita bicarbonate soda. Hii itakusaidia sana katika kuondoa ondoa halala na mba na kila kitu. Kitu cha tatu tutaenda kutumia juisi ya limao na tutatumia na maji. Jinsi gani ya kufanya? Kwanza kabisa weka vijiko viwili vya unga wako wa mchele katika bakuli. Weka vijiko viwili vya unga wako wa mchele katika bakuli. Baada ya hapo, ongeza kijiko kimoja cha chai cha baking soda. Sio baking powder, ni baking soda, wengine wanaita bicarbonate of soda. Hiyo hiyo. Basi ongeza kijiko kimoja cha chai cha hiyo baking soda. Alafu hatua ya tatu, kamulia limao lako. Hapa utapima kijiko kimoja cha chai pia kilichojaa, utaweka limao, juisi ya limao yako. Baada ya hapo, tia maji, changanya vizuri ili upate mchanganyiko mzuri kabisa. Tunatia maji limao kwa sababu pia tunahitaji ile benefits, tunahitaji zile faida za limao kwa ngozi. Faida yake kubwa ni kung'arisha uso, kuondoa chunusi, lakini pia kufanya ngozi yako ing'ae kabisa. Ukishafanya mchanganyiko wako huu, basi paka usoni na endelea kusugua sugua. Fanya kusugua kwa kuzunguka kama ambavyo unaona katika video. Usitumie nguvu sana. Sugua pole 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 pole. Utaiacha itakaa kwa muda kama dakika 2 mpaka mchanganyiko wako utakapo kauka. Utaosha vizuri na maji. Baada ya hapo itabidi upake mafuta yako ya kawaida ya kulainisha ngozi. Na hapo basi, na huu ndo muonekano wangu baada ya kutumia scrub. Basi endelea, nenda kafanye na wewe, katengeneze scrub, ukatumie katika uso wako na kisha utaona matokeo mazuri sana. Asanteni kwa kunisikiliza, nawapenda sana. Mungu awabariki sana. Tuonane tena kwenye video nyingine, ziko nyingi zinakuja. Scrub hii unaweza ukafanya mara 2 kwa wiki, inatosha sana kurekebisha kila kitu katika uso wako. Asanteni, bye bye.